Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kuna jambo ambalo limetokea mkoani ama jijini Arusha, limeweza kuwagusa Watanzania wengi. Hakika jambo hili limeweza kuzungumziwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa siku ya hii leo tarehe 7 mwezi wa 7, kwa maana yake siku ya 7/7. Jambo ambalo limetokea mkoani Arusha kwa siku ya hii leo, maelfu ya Waislamu wamejitokeza katika jiji la Arusha na kufanya maandamano ya amani kabisa. Lakini maandamano haya ni kwa ajili ya kupinga utekaji na mauaji, lakini pia amezungumzia swala zima la uchaguzi. Kwa maana Waislamu hawa wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kwa ajili ya kupinga utekaji na mauaji yanayotokea nchini na duniani kwa ujumla. Ukitazama kitu ambacho wamekifanya watu hawa, ukitazama kitu ambacho wamekifanya Waislamu hawa, ni kitu cha muhimu na cha msingi kweli kweli. Wao wameamua kujitokeza kwa amani kabisa bila kuwa na shida ya aina yoyote ile. Wameamua kujitokeza kwa ajili ya kuonesha kwamba ni jinsi gani hawapendezwi na kitu ambacho kinatokea. Ikumbukwe tu hivi karibuni kuna tukio la kijana aitwaye Enoch ambaye tunafahamu kijana huyo alishambuliwa na watu. Mwisho wa siku kijana huyo akapoteza maisha. Sasa vitu kama hivyo ni vitu ambavyo watu hawavitaki na wamevikemea kweli kweli. Hivyo Waislamu hawa wameingia barabarani kwa ajili ya kuandamana kwa amani kabisa pale mkoani ama jijini Arusha kupinga mauaji ya namna hiyo, lakini pia kupinga masuala mazima ya utekaji. Haya ndiyo maandamano ya amani ambayo watu mara nyingi huwa wanayaulizia ni yapi. Haya ndiyo maandamano ya amani, maelfu ya Waislamu jijini Arusha wameandamana. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho wamekifanya Waislamu hawa ambao wao wameamua kuandamana kwa amani kabisa kwa ajili ya kupinga kile ambacho kinaendelea? Watu hawapendi kuona wenzao wanapotea kusikojulikana, watu hawapendi kuona watu wanapigwa na kuondoshwa katika dunia hii kwa namna moja ama nyingine. Maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.